Utekelezaji wa huo mkakati wa taifa wa mambo ya lishe. Kwa hiyo nafikiri waliona ni muhimu tuwaite leo tukumbushane, kwa sababu taarifa za utekelezaji zinatolewa kwenye ngazi ya wilaya na baadaye zinapelekwa kwenye ngazi ya nini? Ya mkoa. Kwa hiyo sasa ili tupeleke taarifa zetu kwenye ngazi ya mkoa ambazo mkurugenzi anatakiwa awasilishe pale, ni zile ambazo zitakuwa zimetoka kwenye kata zetu. La sivyo mkurugenzi akienda pale ataonekana yeye hafanyi chochote kwenye swala la huu mkakati wa lishe. Kwa hiyo kuna mikakati mingi afisa lishe ameiandaa ambayo inatakiwa itekelezwe kwenye ngazi ya kata ili iweze kusimamiwa. Ndo tumedhani tukumbushane siku ya leo, kwa sababu zile taarifa robo ya kwanza ilipokwisha ilitakiwa tu tumeshatoa taarifa fulani. Kwa hiyo naomba, pamoja na kwamba maagizo mnayopokea nyie watendakazi mnao, baadhi ya kata mna wale maafisa ugani, wafanye kazi, na ikiwezekana we kama mtendaji umtaski kabisa kwenye vikao vyako vya kamati za maendeleo za kata. Si mnafanya kila robo, ajenda ya lishe sasa iwepo, ambayo ile ajenda inatolewa taarifa kwenye kikao cha WDC. Anayetoa taarifa ni nani? Afisa ugani huyo amefanya nini kwenye eneo la lishe? Kuna wakuu wa shule na walimu wakuu. Je, kwenye mashule yao wana viprogram vya kuhakikisha hata shuleni watoto wanalimalima mboga mboga? Zamani tulikuwa tunasoma, sijui siku hizi, tulikuwa tunalima bustani, kila mtu amepewa tuta. Mimi sijui kama siku hizi ipo tena. Sasa huku mjini labda inashindikana, lakini shule za pembezoni huko bado mazingira yanaruhusu kabisa, hasa tunapoelekea hichi kipindi ambacho kitakuwa na mvua mvua na unyevu unyevu. La msingi ni kwamba kuonekane kuna juhudi ambazo zinatoa tija na zinaonekana. Tuko pamoja?
Kama halmashauri tuna mambo mengi tunayoyafanya, mikakati mingi tunayoifanya katika kutekeleza shughuli za lishe katika eneo letu, katika kuhakikisha kwamba tunapambana na swala zima la udumavu kwa watoto walio chini ya miaka 5, lakini changamoto mbalimbali za kilishe ambazo wanazipata kina mama wajawazito na wanaonyonyesha, ambao haya yote ni makundi maalum. Lakini vile vile kuangalia changamoto wanazopata vijana walio katika rika balehe. Rika balehe ni wale vijana kuanzia miaka 15 ambapo umri wa balehe unaanza na kuendelea, kuweza kuandaa kuwa wamama wazuri wa baadaye. Kwa lazima nao lishe yao inaangaliwa. Kwa hiyo ni makundi ambayo ya vipaumbele. Kwa kama jiji, kama halmashauri ya jiji, tuna mipango na mikakati kila mwaka tunakuwa na bajeti ya utekelezaji wa shughuli za lishe ambayo inakuwa imeandaliwa, kunakuwa na afua au shughuli mbalimbali kwa ajili ya kutatua changamoto za kilishe katika eneo letu. Kwa mwaka wa fedha huu 2020 na 21 tunayo bajeti ambayo mwaka tunaendelea, tunayo bajeti ambayo ilipangwa na inaendelea kutumika ambayo ni zaidi ya milioni 83 za kutekeleza shughuli za lishe ambazo zinakusanya katika makusanyo ya mapato ya ndani. Kwa hiyo na tayari ni bajeti ambayo imeanza kutekelezwa Julai na Septemba. Kwa hiyo katika mpango kazi huo au bajeti hiyo ambayo tumekuwa tukifanya kila mwaka, kila mwaka kunakuwa na mipango hiyo ya bajeti. Tunakaa, shughuli zimeanza robo ya Julai Septemba, ambapo shughuli mojawapo ni kama hii ya kuelekeza watendaji wa kata masuala mazima ya kusimamia mikataba ili yaweze kuleta taarifa ambazo ni sahihi. Hiyo pia ni moja ya shughuli na mikakati ambayo imeendelea kufanywa. Lakini vile vile tunakuwa na kampeni mbalimbali au matukio mbalimbali. Kwa mfano, robo hii ya Julai Septemba tulikuwa na wiki ya unyonyeshaji tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8. Tumehamasisha jamii kupitia vituo vyetu vya kutolea huduma za afya vyenye kliniki ya mama na mtoto kwenye umuhimu wa kunyonyesha maziwa ya mama, kumhamasisha mama kwa jinsi gani ya kuhamasisha mama kunyonyesha ile miaka 2 ya mwanzo ya mtoto, lakini vile vile miezi 6 ya mwanzo kunyonya maziwa ya mama. Hiyo ni moja ya shughuli ambayo imefanyika katika kipindi hiki cha robo ya Julai Septemba, ikiwa ni kutekeleza mikakati au mpango kazi wa mwaka 2020 na 21 katika shughuli za lishe hapa Halmashauri ya Jiji la Dodoma, na shughuli zingine zinaendelea. Ndio kwanza robo ya kwanza imeanza. Tuna mafunzo pia elekezi mbalimbali kwa wataalamu wa kutoa huduma ngazi ya jamii, wahudumu wa ngazi ya jamii, lakini wataalamu wa afya vituoni, ambapo kulingana na bajeti tuliyoipanga tutawapa mafunzo katika robo zilizobaki. Tuna shughuli nyingine nyingi tu ikiwemo pia kutoa elimu. Tunatoa elimu kwa njia mbalimbali kwa kushirikiana na vyombo vya habari kama hivi ambavyo vinapatikana katika maeneo yetu ya Dodoma. Mara nyingi wamekuwa wakitusapoti sana halmashauri ya jiji kutoa elimu, wakati mwingine ni free kabisa, bure kabisa, kuweza kuwafikia wananchi wetu kupata hii elimu ya umuhimu wa masuala haya ya lishe. Lakini pia katika kipindi hiki cha robo hii Of course tuko tayari robo ya pili, ni tuko kwenye Oktoba Disemba. Tuna zoezi kubwa ambalo linaenda kuanza Jumatatu. Ni kampeni ya mwezi, tunasema kampeni ya mwezi wa afya na lishe ya mtoto. Zamani ilikuwa imezoeleka kampeni ya utoaji wa matone ya vitamini A na dawa za minyoo, wengi wanaijua hivyo. Lakini sasa hivi inatamkwa kampeni ya mwezi wa afya na lishe ya mtoto. Ndio maana unaona imebadilika, ni mwezi mzima sasa hivi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12, watoto wote walio chini ya miaka 5 watapewa matone ya vitamini A, dawa za minyoo, lakini vile vile watapimwa hali zao za lishe kujua wakoje. Kwa hiyo utaona kabisa kumbe ni zoezi muhimu. Mama ambaye ana mtoto aliye chini ya miaka 5 ni fursa yake kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma katika maeneo yetu, lakini pia sio tu vituo vya kutolea huduma zenye kliniki ya mama na mtoto, kuna kuwaga na kitu kinaitwa outreach, kuweza kuwafikia wale ambao wako mbali. Wataalamu wetu wa afya vituoni kwa kushirikiana na huduma ngazi ya jamii wanawekaga kambi katika yale maeneo ambayo vituo vya afya au zahanati viko mbali, kwenda kupeleka hii huduma ndani ya mwezi mzima. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa kina mama na wananchi wote kuweza kuisikia, kupeleka watoto wakapate matone haya ya vitamini A ambayo ni muhimu katika kuboresha lishe zao, lakini dawa za minyoo, lakini na vile vile tutapima hali zao za lishe, itatusaidia kujua katika halmashauri ya jiji la Dodoma watoto wetu wanaendeleaje, changamoto zaidi ziko wapi katika kipindi hiki. Kwa hiyo hizi takwimu zinatusaidia sana kipindi cha kampeni kuweza kujua hali ya lishe kwa kipindi husika. Na ni zoezi ambalo linafanyika mara mbili kwa mwaka. Sasa hizi Disemba, lakini pia na mwezi wa 6 kwa siku 30. Kwa hiyo ni zoezi ambalo la kitaifa la Tanzania nzima. Na leo tuko hapa na watendaji wetu wa kata, viongozi katika kata wataondoka wanafahamu na kwenda kuhamasisha jamii kuhusu zoezi hili ili wananchi waweze kujitokeza kwa wingi na kupata hiyo huduma kwa mwezi mzima. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mikakati na mipango ambayo inaendelea katika mwaka huu wa fedha 2020 na 21, lakini kwa sababu bado mwaka ndo kwanza mbichi, mambo yako mengi na tunaamini mpaka mwisho mwaka ukaisha huu wa fedha tutakuwa tumetekeleza sehemu kubwa ya ile bajeti ambayo tumejiwekea.
Kwa majina naitwa Mabruk Sefu, mtendaji wa kata ya Zuzu ndani ya jiji la Dodoma. Niko hapa nikiwa kama ni mshiriki mmoja wapo akawa mwakilishi wa watendaji wa kata wote, nikiwa ni mwenyekiti wa umoja wa watendaji wa kata jiji la Dodoma. Tuko hapa leo kwenye kikao hiki cha tathmini ya mkataba wa lishe endelevu ambao unafanyika leo katika halmashauri ya Dodoma, tukipitia taarifa zetu kwamba tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi kuhusiana na lishe endelevu katika jamii zetu. Sisi kama watendaji wa kata, jukumu letu ni kupokea maelekezo kutoka kwenye halmashauri na mamlaka zingine na kuzifanyia kazi katika maeneo yetu husika ya kiutawala. Tumepokea maelekezo kutoka kwa kaimu mkurugenzi wa jiji la Dodoma, na sisi watendaji wa kata ni jukumu letu kuzipokea na kuzifanyia kazi kwa mujibu wa maelekezo hayo. Na kwa umuhimu pekee wa shughuli ya siku ya leo kwamba inatupa sisi nafasi ya kujua tuko wapi kuhusiana na masuala ya lishe endelevu katika jiji la Dodoma, tulikotoka na tunakoelekea. Na sisi kama viongozi kwenye kata tunawajibika kwa nafasi gani kuhakikisha jamii zetu hazina udumavu katika hayo maeneo husika. Na pili, kwa siku ya leo tumejifunza kwamba kuna umuhimu wa kushirikiana na wadau wengine kama wakuu wa shule za msingi, sekondari, vituo vya afya na taasisi zingine ambazo wanasupport hii miradi ya lishe endelevu.
Kwa majina ninaitwa Christina Mpete, ni afisa mtendaji kata ya Ntyuka. Tumekutana leo kikao cha pamoja kama wadau wa lishe. Kama tunavyojua wote ya kwamba swala la lishe ni swala mtambuka, kwa sababu wanasema lishe ni mtaji namba moja. Kikao cha leo kitaamsha ari mpya ya kufanya kazi katika kutekeleza maagizo ya lishe. Tumejipanga kutekeleza maagizo kwa kufanya mambo mbalimbali. Mojawapo ni kuhakikisha tutapita mashuleni kuhamasisha wanafunzi kuwa na mashamba darasa ili waweze kulima mboga ambayo itasaidia katika kujenga lishe. Lakini pia sisi kama viongozi wakuu tutakwenda kutekeleza maagizo ya lishe kwa kuhakikisha watu tunaowasimamia wanaendelea kutoa semina kwa wananchi ili angalau katika kila kaya pawepo na hata tuta moja la kuhakikisha watu wanapata mboga mboga. Watu wengi wanafikiri lishe ni kula nyama na vyakula vingine, lakini hata kwa kutumia kipato kidogo una uwezo wa kununua mboga ambayo itahakikisha inajenga afya yako. Kwa hiyo kwangu mimi na watendaji wengine tutahakikisha tunakwenda kutekeleza maagizo yaliyotolewa leo kwa ufasaha, ili kusudi tuhakikishe tunapokuja kukutana kwenye kikao kingine katika jiji la Dodoma tunakwenda kutokomeza Matatizo yote yanayotokana na ukosefu wa lishe, na jiji letu litakwenda kuwa kinara katika masuala ya lishe. Asante.